Jamani, uchaguzi si suala la vyama, ni suala la nchi. Nchi yetu iko hali mbaya. Nchi yetu iko hali mbaya. Iko hali mbaya katika governance, iko hali mbaya katika mwelekeo wetu wa kiuchumi. Haya yanaonesha bila governance. Margaret Thatcher alisema kwamba nchi kuendelea haitegemei kwamba eti una utajiri wa kiasi gani, inategemea ina leadership ya namna gani. Na kuna bwana mmoja Marekani aliwahi kuambia Wamarekani wakati ule wanapambana na Waingereza, Marekani wanatafuta uhuru, Waingereza hawataki kuwapa uhuru. Aliwaambia kwa Kiingereza chake kwamba a nation is not governed which is to be perpetually conquered. Nchi huiendeshi kwa kuiteka kila siku. Kwa sababu matumizi ya nguvu utabidi utumie nguvu kila siku. Sasa ndio tulipofika hapa kwamba nchi yetu is being conquered, kila siku inatekwa tena na tena. Tulitekwa 2015, tukatekwa 2020, wanataka kuja kututeka tena. Wametuteka 2024 kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa, na 25 wanataka hii nchi haiwezi kwenda hivyo, hakuna nchi ambayo utaiendesha kwa msingi huo. Sasa lazima jambo la kufanya mageuzi katika nchi yetu ni jambo la lazima. Vinginevyo jamani, tutabakia hivi tulivyo. Nchi hii jamani, tuambizane kweli, si ya kuwa mpaka leo. Akina mama mnisamehe, hata ile unachofichia chakula cha mtoto ile ya ndani ile unaofichia chakula cha mtoto kwamba tunaagiza kutoka nje, lakini hata kile kidogo zaidi unachofichia chakula ya baba nayo pia tunaagiza kutoka nje. Aibu. Tunazalisha pamba, hata kitu kidogo cha hivyo Kawa tu la kufunikia chakula cha mtoto na cha kufunikia chakula ya baba pia tunaagiza kutoka nje. Wana Amara mpo? Si ya kucheka lakini yana chekesha. Ndio nchi yetu ilivyo, tunaona kama utani. Ukanda wote ukitoka wote huku kuna pamba. Ndio. Mimi nawaambia wanauza pamba wanapata oda za kupeleka pamba hata kabla pamba haijalimwa. Tayari wana oda za pamba. Lakini sisi ndio kwanza namsikia Mheshimiwa Waziri Bashe anasema tutajenga jinari, sijui tutajenga kitu gani. Leo baada ya miaka 60. Sisi tuna mbegu za mafuta za kila aina. Ya Kigoma, wapi, Singida, bote mnamopita, za kila aina. Ukitaka ya pamba, ukitaka alizeti, ukitaka chikichi, tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje. Aibu. Kuna kitu, kuna mdudu, kuna virus haijakaa sawa.